Refresh.
Yes, kwa kwanza leo kwenye front page tuko na Lisa actress kutokea Jua Kali, na kule bwana anafahamika kama Eva. By the way, nimpongeze sana kwa sababu anafanya kazi nzuri sana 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 sana. And binafsi mimi nimeanza kumjua kipindi cha nyuma kidogo kwa sababu alikuwa ni video vixen, tulimuona kupitia video ya Mario ya Daa Kugumu, lakini pia tulimuona pia kwenye video ya Rapture inaitwa Ngoma ya Lisa. Au sio bwana, alikuwa alishiriki kama video vixen. So sasa hivi amekuwa kama hafanyi sana video vixen, amejikita sana kwenye filamu, tunamwona yuko kwenye Jua Kali. Vipi, kwa nini hafanyi video vixen? Pengine labda ni kwa sababu ndo zile wanasema kwamba video vixen hailipi tofauti na filamu ambako huko anafanya.
Sio kwamba niliacha, nadhani nilikuwa ni katika ujue mimi katika kujitafuta kwangu kwenye sanaa nilikuwa napenda kuigiza kabla ya vitu vyote. Kwa hiyo ni kwenye kutafuta tu njia za nafasi, kuonekana, kufanya nini, ndo nikajikuta nafanya video, lakini sikuwa yani video vixen rasmi rasmi rasmi.
Sasa hivi at least kuna, ukienda kwenye music industry kuna watu ambao tayari washa pave the way, inaonekana kwamba okay, mziki unalipa. Kwenye bongo movie na yenyewe kuna namna ambayo kuna kipindi ilikuwa inaonekana kwamba wao wasanii wa maigizo hawa inawezekana wasitengeneze pesa. Wewe ambaye uko kwenye hiyo industry sasa hivi, do you think in not thinking, kwa sababu uko huko unaniambia kwamba inalipa kwa kiasi gani?
Siwezi kusema inalipa sana au kidogo, kwa sababu tukiongelea tulipotoka na tulipo ni sehemu mbili tofauti. Yaani sasa hivi angalau kuna uafadhali fulani, japo pia bado tunajikongoja, lakini nadhani tuko sehemu nzuri. Lakini wanaoangalia wanajua, kwa sababu inaonekana kazi tunafanya nzuri, wewe mwenyewe si unaona. Lakini kwa hiyo mabadiliko ni mengi, tumejifunza pia vingi na bado tunaendelea kujifunza, na safari bado ni ndefu, bado hatujafika, lakini kwa tulipo, as I said, tuko sehemu nzuri.
Godliver maarufu kama Anna kutokea kwenye tamthilia ya Jua Kali alishawahi kusikika akisema kwamba yeye hatokuja kudeti na msanii mwenzake ambaye wako pamoja kwenye industry ya filamu, eti kwa sababu pengine labda walipata nafasi ya kucheza sini moja ya mapenzi. You understand? Yani mfano Anna anapewa sini na Mchaga OG ya mapenzi kwamba wao ni wapenzi, alafu mwisho wa siku ajikute kwamba wana date kweli, ni kitu ambacho yeye hawezi kukifanya. Alisikika akisema hivyo. So tuko naye hapa Lisa actress Eva kutokea Jua Kali. Natamani tumsikie naye yeye vipi, ameshaingia kwenye mfumo huo wa kudate na mtu ambaye wanafanya career moja, ama washawahi kuwa kwenye sini moja ya mahusiano, washawahi kufanya kitu kama hicho, ama pengine naye hana huo mpango kama ndugu yetu Anna kutokea Jua Kali.
No.
Why?
Yani ni kitu ambacho kudate kwenye industry kwa mimi binafsi inawezekana niliwahi jaribu, lakini siwezi kumtaja.
Nani? Kwa nini?
Ni TBT unajua. Lakini niliwahi kujaribu, lakini kiukweli kwangu mimi, sijajua watu wengine, lakini kwangu mimi I didn't like it. It's too much. It's a lot. Yani inatakiwa uwe na moyo wa chuma sana. Yani it's too much pressure nadhani, yeah. Kwa hiyo for me I feel like it's safe kudate tu mwananchi.
Mbona mwananchi? Watu wanasema kuna baadhi ya kazi ambazo zinawafanya watu wawe na tabia fulani. Yaani leo hii wanasema inawezekana labda wewe ukawa, mimi siwezi kumdate mtu labda mwenye anaendesha magari makubwa, wanakuwa na wanawake wengi kwa sababu pengine hawakai nyumbani muda mrefu. Unadhani hiyo nadharia sasa kwenye upande wa nyinyi wasanii haswa wa maigizo, na nyinyi ni watu ambao wanasema kwamba mimi siwezi kumdate msanii bwana. Wasanii bwana wanafanyaga kweli, baadaye mwisho wa siku wana date. Yaani kuna namna ambayo ipo inaonekana kama nyie mna mambo mengi sana.
Ni namna tu ambavyo mtu labda anaonekana, kwa sababu kuna watu wengine ni wasanii, mbona wana tabia tu nzuri, hawana hata mambo mengi, hawadate kabisa huku. Yani kiukweli huku mambo tu ni mengi. It's so hard kudate huku ikawa serious, kwa sababu kwanza
So wenyewe hamwezi kuwa vitu serious.
yani kudate kwenye industry kwa maoni yangu naona kama ni mtihani, ni changamoto. Yeah, it's
So wewe ambaye unamdate mwananchi, yeye tayari kashakuamini kwamba unajua nini mchongo fresh.
mwananchi wangu anaelewa, tumeongea from day one, kuna sheria tumewekeana na tunaishi humo.
Kuona una kiss kwenye scene anachukulia tu mama yuko kazini.
Anaelewa.
Wewe angekuwa labda anaigiza alafu anakisiana na mtu mwingine ungeelewa.
Sasa ndo maana sijataka wa kuigiza.
Si ni kazi, anatakiwa naye aelewe kama unavyoelewa.
Lakini unajua sisi wanawake, yani wanaume ni wadhaifu, let's just say that. Wanaume ni wadhaifu sana. Mwanaume anaweza akaigiza na mtu, wewe ukaona kaigiza, kumbe yeye anamwaza Mai, Mai kamkaa kichwani. Umeelewa? Tofauti na sisi wanawake.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.